Dalili za timu mojawapo ya bingwa ni kushinda mchezo mgumu ambao unaweza ukauona kama unamalizika kwa sare, unaweza ukauona kama unamalizika kwa kupoteza, lakini bingwa anaamua kufanya kwamba pamoja na kwamba na ugumu wa mchezo tuna uwezo wa kushinda mechi. Kushinda goli 2-0 ni dalili mojawapo ya kwamba msimu tutakusanya alama nyingi zaidi kuliko last season.
Mmeshinda bao mbili, lakini wapinzani wenu katika kila mechi ambao wanacheza wanashinda mabao mawili plus, kwamba mabao matatu na kuendelea. Hii haiwatishi Godi?
Mimi bado sio kitisho, na ndio maana niliwaambia kwamba hii ligi hata msimu uliomalizika watu walijitahidi mwanzoni kufunga magoli mengi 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 mengi, mwisho wa siku bingwa akamemaliza kwa points, sio magoli. Tulimaliza kwa alama 80, wenzetu wakamaliza kwa alama 69. Kulikuwa na gap la takriban point karibuni 11, si ndio? Takriban point 11. Kwa hiyo kwangu mimi naamini hata msimu mwenye timu bora atamaliza ubingwa kwa points, hawezi kuchukua ubingwa kwa magoli. Kuna game ambazo tutakutana sisi kwa wao. Hizo ndo game ambazo zitaenda kuamua champion ni nani. Lakini ukiacha hivyo, wenzetu wamecheza michezo yao Dar es Salaam. Wote wamecheza michezo Dar es Salaam. Yule Mauno kakacheza Dar es Salaam japo alikuwa ugenini, na yule Dunduka kacheza Dar es Salaam. Yaani huwezi kufananisha mchezo ambao utaucheza Dar es Salaam na mchezo wa mkoani. Hii ni Kaitaba, utasafiri maili ndefu mpaka utakapofika Bukoba, utaeleza namna gani umechoka. Na ukishafika Kaitaba unakutana na Kagera Sugar kwenye uwanja wao nyumbani, wanapata support kubwa kutoka kwenye mashabiki wao, utajua nini kitakutokea. Kwa hiyo kama unashinda kwenye kiwanja cha halmashauri ya jiji na unatamba, na kama unashinda kwenye kiwanja chako cha Chamazi na unatamba, shekhe, funga safari njoo mkoani. Hata watu wengi msimu uliomalizika alama nyingi walipoteza wakiwa ugenini. Na sisi tunaelewa namna gani sisi tumeanzia ligi ugenini, wao wenzetu wameanzia ligi nyumbani. Kwa hiyo kuna kautofauti kidogo, watu wakaelewe. Yaani kuna ile tempa ya kucheza kwenye viwanja vya watu. Hapa watu wa Kagera wamekesha. Shekhe, sio rahisi Dube anakosa goli pale, chansi za wazi Azizi anakosa. Sio kitu rahisi.
Kwa hiyo kuna jambo limefanyika.
Yaani watu wako, yaani sio kitu rahisi, watu wako kwenye ardhi yao ya nyumbani. Wanayoyafanya mpaka yanawasaidia. Yaani Dube anaweza akakosa goli namna ile, lakini kwangu mimi naamini watatoka watu waliokuwa Dar es Salaam wanaocheza kwenye viwanja vya halmashauri ya jiji, watakuja kwenye viwanja vya watu, watakutana navyo.
Dube kama vile mabao yameanza kukatika. Leo ndo mechi yake ya kwanza hajafunga, amekosa nafasi kama 4 hivi. Na ndo mechi ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara. Wengi walisema hawezi kumaliza na mabao 10 plus. Wewe una lipi la kusema Yodi?
Kwanza kwenye hesabu za haraka haraka, kama unahitaji kufanya approximation ya striker, mchezo wa kwanza huwezi kufanya approximation yani ya kwamba labda magoli yamekatika, lakini ukitaka kwa ujumla, basi tangu ameanza kucheza akiwa Young Africans mpaka hivi leo michezo aliyocheza ni michache na magoli aliyofunga ni mengi. Dube ni top top striker wa viwango vya Afrika.